Israel imetangaza kwamba mateka 13 wameachiwa mpaka tunapoandaa habari hii, kwa mujibu wa shirika la habari la CNN, huku ikulu ya Marekani ikifuatilia zoezi hilo kwa karibu. Kampeni za uchaguzi zinaendelea nchini DRC wakati ambapo mamilioni ya watu wanaendelea kukimbia miji na vijiji kutokana na mapigano yanaendelea mashariki mwa nchi hiyo. Mamia ya wakazi wa Garsen kusini mashariki mwa Kenya wameondoka katika nyumba zao baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha ziwa Tana kuvunja kingo zake na mafuriko kutokea katika vijiji. Karibu katika matangazo ya Dunia Ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi naitwa Mary Mgawe. Tutaungana tena hapo baadaye kwa taarifa nyingine za michezo, lakini hivi sasa tuanze na habari inayoeleza kwamba Israel imetangaza kwamba mateka 13 wameachiliwa mpaka tunapoandaa habari hii, kwa mujibu wa shirika la habari la CNN, huku ikulu ya Marekani ikifuatilia zoezi hilo kwa ukaribu. Waziri Mkuu wa Thailand Srettha Thavisin amesema amepata uthibitisho wa kuachiwa kwa mateka 12 raia wa Thailand kutoka Gaza. Israel inatarajiwa kuachia wafungwa wa Kipalestina wakati wowote kama sehemu ya makubaliano. Kwa mujibu wa mpango huo, wanawake 50 na watoto kutoka Israel ambao walikuwa wakishikiliwa mateka na wanamgambo wa Hamas Oktoba 7 wataachiliwa kwa mabadilishano na Wapalestina 150 wanawake na watoto walioko jela huko Israel. Chini ya mpango huo, Israel inatakiwa kusitisha mashambulizi huko Gaza na kwa siku 4. Kwa kuongezea, Hamas wamethibitisha katika mtandao wake wa Telegram kwamba mashambulizi kutoka kwenye vikosi vyake pia yatasitishwa. Naam, tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia Profesa Monda. Tuanze kwanza zoezi hili la kuachilia mateka. Profesa Monda, wewe kama mchambuzi unaliona linapeleka wapi katika mzozo huu kati ya Hamas na Israel?
Linasaidia kupunguza makali ya vita kati ya Israel na Hamas. Kwa wakati huu ni kama mkono wa diplomasia umepewa kipaumbele. Na pia kwa mujibu ya familia za Waisrael na zile familia za Wapalestina ambao walikuwa na hofu ya kwamba mateka huenda wakahujumiwa. Kwa sasa inaonekana ya kwamba wamepata afueni, lakini pia bado kuna hatari mbali kwa mbali, ambapo pengine Israel inahofia kwamba hawa mateka wakiachiliwa, Hamas pia itatumia muda huu wa kusitishwa kwa vita kujiongezea makali na kuendelea na vita hivi dhidi ya Israel.
Na je, unadhani kama zoezi hili litakwenda sawia, kuna uwezekano wa Israel kuongeza sitisho la mapigano?
Kuna uwezekano, lakini itategemea ni kiwango kipi au ni mateka wangapi wa Israel ambao bado wapo mikononi mwa Hamas. Pia tusahau ya kwamba kuna mateka wa nchi nyingi zingine, kukiwa pia mateka kutoka Marekani ambao wapo pale kule Gaza. Na pia itategemea ni mrengo gani kwa serikali hii ya mseto wa Israeli ambao itakuwa na kipaumbele kwenye jitihada hizi za kidiplomasia. Manake kuna mvutano kwa serikali ya Israeli kwa wakati huu. Kuna wale ambao wangependa kumaliza vita hivi vya Hamas kwa sababu wanaona kusitishwa kwa vita kunasaidia Hamas kuweza kujiimarisha kivita, lakini kuna mrengo mwingine wa serikali hii ya Israeli ambao wanaona kwamba mkondo wa diplomasia lazima upewe kipaumbele kwa sababu janga hii au mbarika hii haina suluhu ya kivita. Kwa hivyo itategemea ni mrengo upi wa serikali ya Israel ambao utafanikiwa kuweza kupaaza sauti yake kwenye jitihada hizi za kidiplomasia.
Ikiwa siku 4 ambazo Israel imezitoa kwa ajili ya sitisho la mapigano zitakamilika na si mateka wote watakuwa wameachiliwa, je, athari gani inaweza kujitokeza ama nini kinaweza kutokea hapa?
Athari ni nyingi kwa sababu Hamas nao wanatumia jitihada hizi za kidiplomasia kwa njia za kijanja ya kwamba bado Hamas ina mateka na imewaweke kwenye eneo ambazo inajua Israel itazishambulia. Lakini pia upande wa Israel, serikali ya Netanyahu pia ina kisingizio au ina uhamasisho wa mrengo wa kulia na mrengo wa walowezi wa Kiisrael ambao wanataka serikali ipige kalamu kikundi hiki cha Hamas mara moja, kwa sababu miaka mikaka Hamas imekuwa tisho kwa serikali na taifa la Israel. Kwa hivyo kwenda mbele ni vigumu kudhibiti ya kwamba mkondo huu au chekachenga hizi za kisiasa za kikanda zitaenda vipi, lakini kwa wakati huu inaonekana diplomasia imepewa kipaumbele na angalau mateka wamepata afueni na kupotezwa kwa maisha ya umma ya raia wasio na halali wasio na hatia imepungua kwa wakati huu. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri.
Hamasi nayo imethibitisha katika mtandao wake wa Telegram kwamba imesitisha mapigano. Na je, sasa nini nayo inatakiwa kufanya ili kusonga mbele zaidi kwenye upatanishi huu?
Vitu viwili kwa kikanda, lazima mataifa ya kikanda ikiwa Misri, ikiwa Qatar ambayo imekuwa kipaumbele kwa kuimarisha miundombinu ya kidiplomasia, lazima ziwekwe mbele ili zihakikisha kwamba Israel na Hamas zitumie mkondo wa kidiplomasia. Pia madola makuu kama Marekani lazima yawekewe, yasisitize ya kwamba serikali ya Israel iendeleze juhudi zake za kiusalama, lakini pia isisitize ya kwamba diplomasia lazima ipewe kipaumbele kwa serikali ya Israel, kwa sababu hakuna suluhu ya kijeshi au ya kivita kwa janga hii ambayo inakumba eneo hiyo kwa wakati huu.
Shukran sana Profesa Monda, hadi wakati mwingine.
Shukran kunialika kuchangia mada hii ya siku ya leo.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee huko DRC, huku kampeni za uchaguzi zikiwa zimeanza nchini humo. Mamilioni ya watu wanaendelea kukimbia miji na vijiji kutokana na mapigano yanaendelea mashariki mwa nchi hiyo. Swala kubwa ni je, watu hawa watashiriki vipi kwenye uchaguzi mkuu wa nchi? Austeri Malivika yuko tayari kutuarifu kutoka Goma, DRC.
Ni wakati wa kampeni hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ukitembea katika mji wa Goma utashuhudia mabango yenye picha za wanasiasa kila mahali. Hata hivyo, mji unaendelea kupokea maelfu ya wakimbizi kutoka maeneo yenye mapigano kati ya jeshi la serikali FARDC wakisaidiana na kundi la wazalendo na wapiganaji wa M23. Wengi wakimbizi hawajui nini namna watashiriki kwenye uchaguzi mkuu huku wakiwa hawana makazi rasmi. Sendengea Manizabayo ni mkimbizi kutoka Rutshuru ambaye hivi sasa anaishi katika kambi ya Kanyaruchinya wilayani Nyiragongo.
Sisi wakimbizi, hii uchaguzi ushatukoroga sana. Kwa mfano mimi niko mkimbizi kutoka teritwari ya Rutshuru. Unajua kwamba wako nasema kama Rutshuru na Masisi hawatachagua. Sasa vinatusumbua sana. Tena kuchagulia humu mu ukimbizi nyingine shida. Tungesi gouvernement yetu itusaidie tu imalize vita, ifanye ta jinsi batoshe adui, tuone jinsi tutaenda chagulia kwetu.
Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 6.9 wamekoseshwa makazi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ikiwa na maana kwamba idadi kubwa sana ya watu ambao hawataweza kushiriki uchaguzi mkuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vumilia Sinamenya ni mkimbizi kutoka Rugari.
Kampeni ya uchaguzi ilikuwa ya mzuri sana, lakini kwa hizi masiku tunaona ile kampeni tuko wakimbizi, hatuko kwetu. Tungelifurahi na tunachagua na tuko mu materitware yetu. Me hapa mwaibu kimbizi tuko na mashida za mingi, ikiwa kama tutachagua, ikiwa kama hatutachagua sijue juu tuko na mashida za mingi zenye zinatuletea mahuzuni. Sawa, benzetu wanakufa ovyo ovyo kihorera. Tuko na huzuni sana kabisa, ikiwa kama tutachagua mzuri sijui.
Mkuu wa mashirika ya kirahia kote Kivu Kaskazini akiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusimamisha Kwanja mchakato wa uchaguzi na kutafuta suluhisho kuhusu vita mashariki mwa Kongo, kwani watu wote lazima washiriki uchaguzi, akisema John Banyene Balingene, rais wa Civilian Society Kivu Kaskazini.
Ni haki ya kila Mkongomani, tukiwa Wakongomani kwenda kwenye uchaguzi ni haki. Sasa hao wandugu ambao wamenyimwa hiyo haki, sijue kwa sababu gani, na ndio maana tuko tunasema ya kwamba wakubwa viongozi kwa hiyo jambo waliweza kushindwa kufanya kazi yao sawa sawa, kwa sababu haiwezekane twende kwenye uchaguzi ijapo nchi inavamiwa. Hiyo nimesha kuisema. Ingekuwa wanajua ya kwamba nchi imevamiwa, walipasha kuweka yote na kufanya yote iwezekanavyo ili umoja wa nchi uweze kurudi kwanza. Umoja ukisha kurudi ndipo tutaenda sasa kwenye uchaguzi. Na hao wandugu wakisema kwamba hao hawataenda kwenye uchaguzi kama hawajarudi makwao, ni haki yao, kwa sababu wanapasha kurudi makwao, fasi yao ya kubaki sio ndani ya makambi.
Na ile hasira inapasha kuwa compris kwa sababu walitoshwa maeneo yao kwenye walikuwa naikala,
Ibere Masomeko ni mchambuzi na mtafiti kuhusu migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa katika mji wa Goma.
walitoshwa maeneo yao kwenye walikuwa naikala na vita, na ile ilifika kwa sababu government ya Kongo haikukuwa capable kuwapatia security. Wakitoka kule wakifika hapa kwenye kambi za wakimbizi, mpaka sasa government ya Kongo haitaji deployer kusema iwapatie assistance. Ukifika mkambi za wakimbizi wanaishi mkondisio zimwa za mubaya sana, hawana assistance, biko mu manyumba ya mabashi, sans mvula inanyesha, wanateseka sana wale watu.
Utafahamu kwamba kampeni hizi zinafanyika wakati bado M23 yaendelea kutwangana na wazalendo wanaosaidiwa na jeshi la serikali wilayani Masisi, wakiwa karibu na mji wa Sake unaopatikana kilometa zaidi ya 25 magharibi mwa mji wa Goma. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, tukitokea huko DRC tuelekee nchini Kenya. Mamia ya wakazi wa Garsen kusini mashariki mwa nchi hiyo walilazimika kuondoka katika nyumba zao baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha ziwa Tana kuvunja kingo zake na kupelekea mafuriko katika vijiji. Mvua kubwa zinahusishwa na hali ya hewa ya El Nino na mafuriko yameharibu miji kote Afrika Mashariki na kusababisha maelfu ya watu kukosa makazi. Huko Kenya, idadi ya vifo kutokana na mafuriko imefikia 71 kwa mujibu wa taarifa za karibuni na idadi inayotolewa na operesheni za kudhibiti majanga ya kitaifa nchini Kenya. Mvua kubwa zimekuja baada ya baadhi ya nchi za Afrika kushuhudia ukame mbaya kwa miongo kadhaa na kulazimisha maelfu ya watu kuhama nyumba zao baada ya kupoteza ng'ombe, mazao na maisha yao kuharibiwa.
Kuna watu ambao bado wanatembea na kuhamia katika kambi nyingine. Katika kambi hii peke yake, kaunti ya Tana River, kwa wiki moja na nusu idadi ya watu imeongezeka na kufikia 1319 ambao wamekoseshwa makazi. Hii inakuonyesha ni jinsi gani Tana River inaweza kuathiriwa zaidi kwa sababu iko katika ziwa Tana na pia inapakana na bahari ya Hindi. Kwa hiyo hali itakuwa mbaya zaidi.
Hofu wetu ni watoto wasipotee kwa maji, sababu pia na barabara hakuna barabara huko, kuna barabara ni moja, barabara kubwa peke yake. Huku ni maji, huku ni maji, huku ni pori. Wanyama pia wote wamekusanyika na wanadamu pale moja. Ndio tumeona afadhali tukimbie na watoto tutoke pale ya safe.
Wakati ya kiangazi anajua miguu yako anatembea mahali pote, anaenda kutafuta kitu analeta. Saa hii hakuna hata mahali ya kutembea. Saa hii kitu ambayo iko maji imekuja, lakini hakuli hii maji. Samani maji kama anakuja hata iko samaki ndani natoa. Saa hii maji mara hii inakuja hata samaki hakuna.
Mashirika ya misaada yameonya kutokea mafuriko mengine na magonjwa ya mlipuko yanayotokana na maji miongoni mwa waliokimbia makazi yao, na idadi inatarajiwa kuongezeka.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natu nilikuwa tafuta tu makuni.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. China imetangaza leo kwamba itawaruhusu raia kutoka mataifa matano ya Ulaya na Malaysia kuingia nchini humo bila ya kuomba visa, wakati taifa hilo linajaribu kushawishi watu zaidi kwenda huko kwa biashara na utalii. Kuanzia Disemba mosi, raia wa Ufaransa, Ujerumani, Italy, Uholanzi, Spain na Malaysia wataruhusiwa kuingia China kwa hadi siku 15 bila kuwa na visa. Mpango huo ni wa majaribio na utafanyika kwa mwaka mmoja. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning amesema leo katika maelezo yake ya kila siku kwamba lengo ni kupeleka maendeleo ya juu yenye ubora na ubadilishanaji wa maafisa wa China na wa kigeni katika dunia. Masharti makali ya China wakati wa janga, ambayo ni pamoja na kuweka karantini kwa wote waliowasili, yalivunja moyo watu wengi kwenda huko kwa karibu miaka 3. Masharti yaliondolewa mapema mwaka huu, lakini safari za kimataifa hazijarudi kwenye viwango vya kabla ya janga. Awali China iliruhusu raia wa Brunei, Japan na Singapore kuingia bila visa, lakini ilifuta baada ya mlipuko wa COVID-19. Hata hivyo, ilianza tena kuondoa uombaji wa visa kwa Brunei na Singapore mwezi Julai, lakini haijafanya hivyo kwa Japan. Na katika habari nyingine, rais wa Senegal Macky Sall Alhamisi alizindua makao makuu ya kikanda ya Umoja wa Mataifa karibu na mji mkuu wa Dakar kwa ajili ya operesheni zote za UN nchini humo. Ofisi hizo za Umoja wa Mataifa ziko katika uwanja wa hekari 32 kwenye mji mpya wa Diamniadio, karibu kilomita 30 kutoka Dakar, na pia zinatumika kwa maeneo ya Afrika Magharibi na Kati. Jengo hilo litakuwa na taasisi 34 za Umoja wa Mataifa zilizoko Senegal na wafanyakazi wake 2400, waandaaji wa uzinduzi huo wameeleza. Kazi iliyoanza katika mradi huo ilijengwa na kampuni binafsi ya Senegal mwaka 2019 na gharama ya dola bilioni 175. Tulitaka kutoa masharti 34, mashirika 34 ya Umoja wa Mataifa yenye makao yake Senegal, hasa Dakar, mazingira bora na muafaka kuwezesha kazi zao, alisema Sall katika sherehe hizo.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natu nilikuwa tafuta tu makuni.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa wale wapenzi wa michezo, Mkamiti Kibayasi anatuletea yaliyojiri katika viwanja vya michezo hivi leo.
Young Africans ya Tanzania maarufu kama Yanga inatarajiwa kuanza kampeni ya mashindano ya CAF Champions League katika hatua ya makundi hivi leo na mchezo dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria katika kundi D. Pande zote mbili zina ndoto ya kushinda katika mechi yao ya kwanza kuwania taji la Champions League, ingawaje kuanza kwa ushindi huenda kukawa ni matumaini makubwa ya kufikia robo fainali za mashindano haya. Belouizdad na Yanga na Medeama ya Ghana huenda wakania nafasi ya pili katika msimamo wa mwisho wakati wakiwa katika kundi lenye timu ya Al Ahly ya Misri ambayo imeweza kutwaa taji mara 11. Mabingwa kutoka Misri watapambana na Medeama hapo kesho, wakati timu nyingine ya Tanzania Simba Sports Club itamenyana na ASEC Mimosas siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Bingwa wa zamani wa Olimpiki kwa upande wa walemavu Oscar Pistorius anatarajiwa kutoka gerezani kwa msamaha miaka 11 baada ya kumuua mpenzi wake wa kike Reeva Steenkamp. Alimpiga risasi Bi Steenkamp mara kadhaa kupitia mlango wa bafuni katika siku ya Valentine, yaani wapendanao, mwaka 2013, akidai baadaye alidhani kuwa ni mwizi. Pistorius ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 37 alihukumiwa na mahakama ya Afrika Kusini mwaka 2016 kutumikia kifungo cha miaka 13 jela. Bodi ya msamaha imepanga aachiliwe Januari 5 mwaka 2024. Pistorius halafu atatakiwa kuhudhuria madarasa ya matibabu maalum kulingana na msemaji wa familia Steenkamp. Pia atafuatiliwa mpaka muda wa kifungo chake uwe umekamilika, idara ya huduma za magereza imeeleza leo Ijumaa. Mwendesha mashtaka wa Uhispania anaomba adhabu ya kifungo cha miaka 9 kwa mchezaji wa zamani wa Brazil na Barcelona Dani Alves. Mshtakiwa huyo mwenye umri wa miaka 40 amefikishwa mahakamani huko Uhispania kwa shutuma za manyanyaso ya kingono Disemba mwaka jana. Alves amekuwa gerezani bila kupewa dhamana tangu alipokamatwa Januari kwa shutuma kuwa alimnyanyasa mwanamke mmoja katika klabu ya usiku mjini Barcelona. Amesema kwamba walikubaliana kufanya ngono huku mshutumiwa huyo awali akikanusha kuwa na mahusiano yeyote ya kimwili na mwanamume huyo. Mwendesha mashtaka pia ameomba Alves azuiliwe kisheria baada ya kifungo chake na kumlipa mwanamke huyo kiasi cha euro 150,000. Mwezi Agosti, mahakama mjini Barcelona ilimshitaki rasmi Alves na baadaye basi kuamua kulikuwa hakuna ushahidi wa kutosha kumsimamisha kizimbani. Mashindano ya saba ya kila mwaka ya Shanghai Sports Show yalianza jana Alhamis kwenye kituo cha Shanghai World Expo na kituo cha mikutano, huku brandi za juu za michezo na maonyesho ya teknolojia za karibuni pamoja na mienendo ya kimaisha yakiwa yamepamba moto katika maonyesho hayo. Maonyesho ya siku tatu yanalenga kuhusisha matukio ya juu, tamaduni za kuandaa michezo na kuhamasisha masuala ya michezo ili kuwaruhusu wapenzi wa michezo kushiriki katika matamasha ya michezo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, basi taarifa za michezo ndio zinakaribia kutupeleka katika kukamilisha matangazo haya, lakini tukupeleke katika chumba chetu cha habari ili upate kuona na kusikia mkusanyiko wa habari nyingine duniani. Nimlete sasa mwenzangu Ubabdi akiwa katika chumba chetu cha habari.
Mtawala wa kijeshi wa Niger Jenerali Abdourahamane Tiani alikutana na viongozi wenzake wa Mali na Burkina Faso katika ziara yake ya kwanza ya kimataifa tangu kutoa mamlaka mwezi Julai. Majirani wa Niger, Mali na Burkina Faso ambazo zinatawaliwa na viongozi wa kijeshi walionyakua mamlaka mwaka 2020 na mwaka 2012 mtawalia, wameahidi mshikamano na viongozi wa mapinduzi wa Niger. Tiani aliwasili Burkina Faso Alhamisi jioni kwa ziara ya kuendeleza uhusiano na Kapteni Ibrahim Traore. Wawili hao walijadili masuala ya kawaida kwa nchi zote mbili, haswa mapambano dhidi ya ugaidi na maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kulingana na taarifa kutoka kwa rais wa Burkina. Nchi hizo tatu za Afrika Kaskazini ya Kati mnamo Septemba zilitia saini makubaliano ambayo yanajumuisha ulinzi wa pande zote ikiwa kutatokea tukio la shambulio la uhuru na uadilifu wa eneo la nchi yote kati ya hizo. Matumaini ya kuokolewa karibu wanaume 41 waliokuwa wamekwama chini ya barabara kuu katika mlima wa Himalaya ya India kwa karibu wiki mbili yalikatizwa na tatizo la vifaa vya kuchimba visima, japo jitihada za kuwafikia wafanyakazi hao vinapaswa kuanza hivi karibuni kwa mujibu wa maafisa hao. Waokoaji walikuwa na matumaini ya kumaliza uchimbaji huo mwishoni mwa Alhamisi, lakini walilazimika kusimamisha baada ya mtambo wa nyundo kuharibika na baadaye bomba la chuma kukwama kwenye mashine na kuhitaji kuunganishwa tena, taarifa ya serikali ilisema. Takriban mita 15 na rundo la uchafu zimesalia kutobolewa na utafiti kwa kutumia reda ya kupenya ardhini unaonyesha hakuna kizuizi cha chuma kwa mita 5 zinazofuata. Haya ni kwa mujibu wa Baksan Kulbe, afisa mkuu wa mradi wa uchimbaji. Wanaume hao wafanyakazi wa ujenzi kutoka baadhi ya majimbo maskini zaidi ya India wamekwama chini ya barabara hiyo ambayo ni kilomita 4.5 katika jimbo la Uttarakhand tangu walipokwama mapema Novemba 12. Mamlaka imesema wako salama na kupata mwanga, oksijeni, chakula, maji na dawa. Waandamanaji nchini Ireland walikabiliana na maafisa wa polisi kuchoma magari na kupora maduka huko Dublin baada ya watoto watatu wadogo kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na kisu nje ya shule. Polisi waliojihami na sare za kutuliza ghasia walisimama barabarani katika mji mkuu wa Ireland huku umati wa watu ukiwashutumu kwa nyimbo na kufyatua fataki. Karibu na daraja la O'Connell juu ya mto Liffey, miale ya moto ilipanda kutoka kwa gari na basi yaliyochomwa moto, huku umati wa watu ukiingia kwenye maduka katikati mwa jiji na kupora. Machafuko hayo mabaya zaidi kuwahi kutokea huko Dublin kwa miaka mingi yalikuja baada ya msichana wa miaka 5 kupata majeraha mabaya katika tukio linaloshukiwa kuwa la kudungwa kisu huko Parnell Square, mashariki kaskazini mwa Dublin. Uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uraia wa mshambuliaji huyo ambaye polisi walimtaja tu kama mtu wa miaka 50 ulichochea machafuko zaidi kufuatia shambulio hilo. Mkuu wa polisi Drew Harris alilaumu mrengo wa kulia kutokana na itikadi kali na kuonya dhidi ya taarifa potofu. Ubalozi wa Afghanistan mjini New Delhi umefungwa huku wanadiplomasia walioteuliwa na serikali ya Afghanistan iliyoondolewa mamlakani na Taliban miaka miwili iliyopita wakishindwa kupata nyongeza ya muda wa visa kutoka kwa wenyeji wao wa India, kwa mujibu wa balozi anayeondoka. India haitambui serikali ya Taliban ambayo ilichukua mamlaka mnamo mwaka 2021 na ilikuwa imemruhusu Balozi Farid na wafanyakazi wa ubalozi kusalia kutoa visa na kushughulikia masuala ya biashara. Ubalozi huo ulisimamisha shughuli zake mwezi Septemba wakati balozi na wafanyakazi wakuu walipoondoka kuelekea Ulaya na Marekani kutafuta hifadhi. Siku ya Ijumaa, ubalozi huo ulichapisha taarifa kwa mtandao wa X ikisema kuwa ubalozi huo ulikuwa umefungwa na kwamba funguo zimekabidhiwa serikali ya India. Aidha, ubalozi wa Afghanistan ulisema shinikizo kutoka kwa serikali ya India na Taliban zililazimisha uamuzi huo. Wizara ya mambo ya nje ya India na Wizara ya mambo ya nje ya Afghanistan inayoendeshwa na Taliban haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hizo ambazo ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kusihi sana tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako pia kule utakutana na taarifa za televisheni na redio pia. Nikutakia usiku mwema kwa sasa, tuonane tena Jumatatu panapo majaliwa.